Unaona mtu ananiambia, "Bana, nimekutumia pesa fulani. Siku hiyo sina mafuta mzuri. Naenda nawekelea gari mafuta 1000. Nakimbia. Sasa mtu akiniangalia anasema huyu jamaa sijui nini. Anakula vizuri, anaishi vizuri. Lakini ni furaha ya Mungu inaniweka. Na mimi siwezi kubali kuonyesha ati sina furaha ya Mungu. Ukinipewa opportunity ninaitandika I don't testify negative. Sema ati sijui sina, sijui nini. Hiyo utangoja. Hakuna. Sisi tunaongea vitu safi peke yake. Because we know where we want to go. Na tunajua agenda ya shetani ni kuturudisha nyuma. Na kile tunasema ndiye inakuwa. Kile tusiposema shetani tumemwachia hiyo gap anatujazia. Unajua shetani anajua penye wewe unafaa kwenda. Ni wewe tu ndiye hujui unafaa kwenda wapi. Praise the Lord. Amen. Why must we? Nilikuwa nasema why must we be joyous? Kwa nini tufurahi? Kwa nini tufurahi? Number one, it is a door to supernatural victory and strength. Ni mlango wa nguvu za kiajabu na ushindi. Unajua kwa nguvu zako hauwezi chochote. Amen. Kwa nguvu zako hakuna kitu utafanya. Kwa maarifa yako vitu zingine utafikiria ndio right kufanya and they are not right. But when you celebrate, when you are happy, wakati unafurahia Mungu, Mungu anakupea ufunuo. Na anakupea si ufunuo peke yake, anakupea nguvu pia. On top ya ufunuo.
Amen.
Vile utapanda ule mlima huko mbele yako. Na apart from that, anasababisha milango fulani kufacilitate, kukusaidia kushinda ile assignment iko mbele yako.
Amen.
Kwa sababu una appreciate the fact that joy, the joy of the Lord, Nehemiah 8 is my strength.
Yes.
Na ndio maana ukipata mtu mwenye ameokoka na anamtegemea Mungu na anamuinua Mungu, anajua kuishi kwake ni faida. Utapata huyo mtu ni mpole kiasi.
Mm. Amen.
Unajua shetani ana, niwaambie siri ya kupima upole. Ni wakati Mungu amekuinua.
Amekuinua.
Kama Mungu hajakuinua sana, wewe hujui kama wewe ni mpole. Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo. Amen. So that tujielewe. Amen. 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 So the joy of the Lord is the fuel to supernatural strength and victory. Supernatural strength. Hatuongelee vitu za kawaida hizi, vitu za ajabu. Mtu mwenye atapata hizo vitu ni mtu mwenye furaha peke yake. Mtu mwenye furaha peke yake. Na the fathers of all, wale mababa zetu wa imani kina Abraham, walikuwa wanaelewa imani. Na ndio maana wakati Daudi mtoto wake alikuwa amekufa, unakumbuka kila alifanya? Ha? Acha tusome hapo. Acha tusome hapo kwa sababu ni mafundisho, si ndio? 2 Samuel chapter 12. Pastor Kamau, 2 Samuel chapter 12. I mean, chapter 12 verse 19. Tutasoma tu naomba sijui ni chapter 12 verse 19 to 23.
To 24.
Yes.
Bible inasema, Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto wake amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, "Je, mtoto amekufa?" Nao wakasema, "Amekufa." Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Watumishi wake wakamwambia, "Ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula." Akasema, "Mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi.
Amen. Tunaona watu wa understanding vile wanafikiria. Sometimes we lose it because tunapoteza kwa sababu hatujui. Wakati mtoto wa Daudi alikuwa amepoteza, amefariki. Na mtoto hapa inaweza maanisha hiyo opportunity yenyewe umekosa. Vile vitu zenye ulitaka hukupata na ulikuwa unategemea sana. Kile ulifikiria kitabadilisha maisha yako hakikufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa uko hapo. It's not, si sababu ya wewe kulia. Badala yake fanya nini? Mshukuru Mungu. So ulikuwa unategemea kwamba Mungu atakusaidia ufike hapo. Sasa hajakusaidia umefika hapo. Sasa unalia nini? Shukuru instead. Si ndio? Na Daudi anatuonyesha mtoto anakufa. Na watu, shetani alikuwa ana watch Daudi. Wakati Daudi alikuwa anafanya haya mambo, the devil was looking at him. Anaenda kuoga, anajispray marashi. Anajispray marashi. Mtoto amekufa, ndio anaenda kula nyama choma. Huyu mtu anakaa aje?
Mm.
Huyu mtu anakaa aje?
Mm.
Sisi tunalia na yeye anafurahi. Hey, hii hapana. Wakaenda wakamuuliza hivi, bana, wewe unafanya vitu gani? Unatuaibisha.
Mm.
Daudi akawapea some wisdom.
Mm.
Akawapea nini?
Wisdom.
Wisdom. Akawaambia sasa wazee, hebu sikia. Ilikuwa hivi bana.
Mm.
Mnataka nilie mwaka mzima?
Mm.
In other words, alikuwa anawaambia mnataka kuninyang'anya furaha yangu.
Yeah.
Huyu mtoto alikuwa mgonjwa, nilikuwa naomba Mungu apone, hajapona. Sasa amekufa, mnataka tu niendelee kulia?
Mm.
It's time to celebrate. It's time to celebrate.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukishaelewa kwamba Mungu ndiye anajua na anakufahamu kukuzidi.
Mm.
Hiyo scripture yenyewe inasema mambo yote yanatendeka kwa wema.
Mm.
Haitakusumbua kuelewa. Haitakusumbua sana. Na itakusaidia, itakuwa kama nguvu yako. Kwa sababu jambo nzuri likitendeka, unashukuru Mungu. Na hata mbaya likitendeka, pia unashukuru Mungu. Na unamwambia Mungu, your will be done as it is in heaven, and receive all the glory. Ukishasema hivyo, kama si mapenzi ya Mungu, hizo vitu zenyewe zinajitengeneza zenyewe. They will align themselves. Amen. Pastor Kamau, kwa sababu ya time, nasoma basi ya mwisho na why we must worship. Tunasoma tu point moja. Ukitupea muda siku nyingine tutaendelea. Hebrews chapter 12 verse 2. Hebrews chapter 12 verse 2. Unapata maisha ya Yesu Kristo hapo. Hebrews 12 verse 2.
Hebrews, Waibrania 12 mstari wa pili.
Biblia inasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Amen. Look at, angalia Yesu Kristo. Najua nilikuwa up to yesterday wakati nilikuwa naamini Mungu nikiunda haya mafundisho. Nilikuwa najua kwamba, nakumbuka Yesu akiwa Getsemani. Hata nilikuwa nikifundisha, nikipata nafasi nilikuwa nafundisha kwamba the cross was very heavy on Jesus Christ. Na hakutaka. Lakini ilibidi. But by yesterday, my understanding about the crucifixion of Jesus changed. Kwa sababu gani? Nilikuja kuelewa kwamba one thing that was motivating Jesus to allow himself akuwe crucified ilikuwa ni furaha ambayo inamngoja mbele. Amen. Furaha ilikuwa mbele yake. Na yeye kupata ile furaha, there was no other means apart from crucifixion. Hangepata hiyo furaha ya wokovu na kukaa mkono wa kuume wa Baba. What is ahead of you depends. Kile ambacho kiko mbele yako kinategemea na kiwango cha furaha ambacho uko nayo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwango cha furaha ambacho uko nacho sasa ndiyo itakusaidia upate mambo makubwa yaliyokungoja mbele. Ukiruhusu shetani aibe furaha yako sasa, hata hiyo Mercedes yenye unaomba Mungu akubariki haitabadilisha maisha yako. Hiyo nyumba yenye unaamini Mungu haitakupa furaha, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa magorofa na hawana furaha. Are you understanding? Hallelujah. Amen. As I finish, furaha is a matter of choice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufurahi ni chaguo. You choose to be happy. You choose to be happy. Things will happen, but choose to be happy. Utachokozwa, but choose to be happy.
Yes.
Utapigwa, but choose to be happy.
Yes.
Kwa sababu in your choice lies salvation.
Mm. Yes.
Katika chaguo zako kuna wokovu ndani.
Yes.
Pastor Kamau, karibu sana. Amen. Amen. Appreciate Pastor.